Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
The more Dar es Salaam inavyozidi kuwa kubwa, ina maana ndo hata mashabiki wa mziki, wananchi, wakazi wanakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo nahisi kwenye Afro East Season 1 kuna watu hatukuwagusa, nahisi kuna watu hatukuwagusa, na kwa ukubwa wa Dar es Salaam unaweza ukafanya event kama ilivyo Afro East Carnival, ukafanya Tabata, ukafanya Temeke, ukafanya Kigamboni, unaweza ukafanya Tanganyika Packers, popote pale, na still watu wakaja na wakaja. So tunachoangalia ni kuhakikisha kwamba tunamgusa kila mtu, na tumshukuru tu Mwenyezi Mungu, tushukuru tu Mungu kwamba Konde Gang sasa hivi inazidi kuwa timu kubwa sana. Kwa hiyo watu wanazidi kuongezeka, mashabiki wa mbali sehemu tofauti tofauti. Kwa pia tunapenda sana tunatamani sana kuwafikia ndugu zetu wa mikoani, lakini panapo uhai inshallah ratiba zitazidi kutoka. Yeah. Nadhani hapo we good. Yeah?
Mashabiki labda watatamani zaidi kufahamu hii season 2 itakuwa ni siku 3 kama ile season 1 ama?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba hii ni press conference ya kwanza, itakuja ya pili, ya tatu, na kama nilivyotanguliza kwa kusema kwamba tutakuwa na press tofauti tofauti kutokana na strategy for promo ya kuwafikia watu wetu na kuwakumbusha. So ikifika wakati wa kuannounce itakuwa ni siku ngapi pia tutasema, lakini mimi nilikuwa na wish iwe hata siku 7, umeona, like full week lockdown, unajua zile, yani watu tunapali kuanzia sijui, lakini kama sheria za nchi yetu, yes, sheria zitaruhusu, lakini tutajitahidi kufanya kama tutakavyoweza. It's a carnival, babe. I hope you know that. Yeah, so thank you so much. Kama tulivyosema mwanzo kwamba tutakuwa na iftari pale muda wa kufuturu kwa ndugu zetu ambao tuko kwenye mfungo.
Na swali.
Okay, tunaamini mara zote ni mtu ambaye ukipanda kwenye stage unataka kuperform ngoma nyingi sana. Na unataka tueleze ngoma ngapi ambazo utaperform sasa hivi, lakini pia kwenye uachaji wa ngoma tunaamini kwa sababu umetangaza Afro East Carnival, ngoma zote zitakuwa kwa ajili ya dedication ya stage siku hiyo. So najiuliza umeachia pia ngoma ya You ambapo tunaona kabisa ngoma hiyo gap na Naogopa imekuwa muda mfupi sana, yani haujazipa muda mrefu. Hongera pia kwa ajili ya ngoma ya You,
Unazungumza unaogopa ya Mario, eh?
ngoma na Mario ya.
Yeah.
Ngoma Mario na ngoma ambayo umeachia wewe hazina muda mrefu sana. Kwa nini umeamua kufanya hivi na utaperform ngoma ngapi? Lakini pia chochote cha kuzungumza kuhusiana na ngoma ya You ambayo umemwekea Kajala.
Sasa hapo unataka nielezee kwamba nitaperform ngoma ngapi?
Swali la tatu.
Okay, sawa. Swali la kwanza. Kwangu mimi nikiwa na record, nikiwa studio ni kama nazalisha. Nikiwa nafanya promotion, ukitaka kujua activities zangu zote, nafanya nini, ratiba yangu ya siku, naamka nafanya nini. So sasa hivi ni muda wa kujiunga na seek.com. Nenda www.seek.com ili uweze kufuatilia kila kitu ambacho nakifanya, ratiba yangu. Na pia ni sponsor wetu na partnership wetu ambao tunaenda kufanikisha kwa pamoja usiku wa tarehe 29 ya mwezi wa 5. Tulifanya kwa pamoja Afro East Season 1 pale Tabata. Right now we are going Afro East Season 2 Uhuru Stadium. Lakini pia nichukue nafasi hii kukaribisha sponsors. Tunahitaji sponsors kwa sababu lengo ni kunyanyua mziki wa Tanzania, lengo ni kunyanyua mziki wa East Africa. So the more tunavyozidi kuwa na sponsors tofauti tofauti, na the more tunavyozidi kupata nguvu ya kufanya vitu vikubwa na vizuri zaidi vya kuwapendeza watu. So nichukue nafasi hii kuwakaribisha sponsors wote, milango iko wazi. We will need Telkom Campus ili tuweze kuuza tiketi mapema, na tunatarajia kuanza kuuza tiketi mapema sana mwezi wa 5 tunavyoanza. Tutatangaza tarehe rasmi kama nilivyosema mwanzo kwamba endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia endelea kutazama TVE na kufuatilia media zingine zote. Siku hadi siku tutakuwa tunaendelea ku announce partnership, siku hadi siku tutakuwa tunaendelea ku announce kila kitu ambacho kinaenda kutokea kwenye Afro East Carnival Season 2 tarehe 29 mwezi wa 5 pale Uhuru Stadium, Dar es Salaam. Kuna lingine nimesahau, manager?
So kwa leo asante. So kwa leo ningependa kuishia hapo. Nashukuru sana ndugu zetu waandishi wa habari kwa kuja. Tuendelee kushirikiana kwa pamoja ili kukuza mziki wetu wa Tanzania na kukuza mziki wetu wa Afrika Mashariki, kukuza mziki wa Afrika kwa ujumla. So karibuni sana kwenye Afro East Carnival tarehe 29 ya mwezi wa 5, Uhuru Stadium. Thank you so much.
Swali hapo basi.
Lihusiana na Afro East Carnival.
Sawa. Atajiuliza Mtanzania kwa nini season 2 na kwa nini Dar es Salaam? Kuna kitu labda uliona ukaona kuwa bado burudani hawajaipata vizuri. Alafu la pili namuona TVE pale na EFM. Mara kwanza ile ya Tabata ilikuwa Clouds kama sikosei. Kuna changamoto yoyote au kuna kitu uliona labda kwenye promotion kilimiss ndio maana ukaona ubadilishe sponsor kwenye upande wa TV ama tu kutengeneza ladha na ushirikiano wa media zote?
Ningependa kuanza kulijibu hilo. Hiyo ndo raha ya kuwa na media nyingi nchini kwenu ambazo zote ni powerful na zinafanya kazi. Kikweli mimi nizipongeze tu hizo media zote ambazo umezimention hapo, TVE pamoja na Clouds FM, Clouds TV na media zingine ambazo kwa namna moja ama nyingine labda tujapata wakati wa kufanya kazi kwa pamoja, lakini Harmonize ni msanii ambaye anafanya kazi na media zote, wewe ni shahidi, na kama ulivyotoka tu kusema wewe mwenyewe hapo kwamba tumefanya na Clouds FM, Clouds TV na round hii tunafanya na EFM na TVE. So unaonesha kabisa kwamba unaona kabisa kwamba sisi tunafanya kazi na we are very proud na media zetu zote ziendelee kufanya kazi vizuri, na tunahitaji media zidi kuongezeka nyingine ili tuweze kufanikisha. So hapo kufanya kazi mwanzo na Clouds, sasa hivi kufanya na TVE inatokana na ratiba pia za Harmonize, ratiba za media pia. Kumbuka hizo zote ni media houses kubwa na zinakuwa na ratiba, lakini all in all sisi ni watoto wa Kitanzania, all in all sisi ni Watanzania na lengo letu ni moja tu la kusukuma muziki wetu wa Kitanzania uende mbali zaidi. Nikija kwenye swali la pili unauliza kwa nini Dar es Salaam ni awamu ya pili. Dar es Salaam ni kubwa sana. Tujipongeze, Dar es Salaam inakuwa kubwa na vitu vikaenda. Washakuwa wasanii wakubwa. Of course mwanzo ilikuwa ni stress, ukizungumza kama hivi lazima umtaje Ibra, umtaje Angela hivyo. Lakini sasa hivi washakuwa ingawa wanaonekana ni wajukuu lakini washakuwa watu wazima. Washakuwa watu wazima. Unaona? So yeah man, they're good. I think watakuwa na, kama nilivyokuambia, kuelekea Afro East Carnival kutakuwa na press conference nyingi nyingi tofauti. So nadhani Ibra atafanya kwa wakati wake, Angela atafanya kwa wakati wake, Kili atafanya kwa wakati wake, Chidi pia, hata wasanii wa nje pia. Just someone to sit kama mimi ninavyo explain up how I feel and how it's gonna be. Yeah.
Kuna kitu umekiacha record label nyingine, namna ambavyo
Hiyo sio issue yangu, mimi ni management, mimi ni msanii tu kama msanii wengine, so our management they know.
Mbona Mjerumani hapo, lakini pia hatujachopa tunaona na posti nje ya nchi vipi au anapeana likizo kidogo.
So I think, yeah, I think that's the last one is the answer, proper one. Thank you so much. Vidox.
Range ya shemeji yetu ishatua.
Eh?
Range Rover shemeji yetu. Tutia neno kidogo tupate kupona.
Nashukuru sana, tunashukuru sana kwa kuja kushiriki hii press conference, lakini pia nafikiri Harmonize amezungumza mengi kama mkurugenzi, na kama alivyosema kutakuwa kuna sessions zingine tofauti tofauti, tutakuwa tuna interviews nyingi sana kuelekea Afro East Carnival ijayo. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa muda wenu, naamini kabisa nyie ni sehemu ya hichi kinachoenda kufanyika mwezi wa 5 tarehe 29. Na kwa sasa niwakaribishe kwenye ile iftari ambayo tume.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.